Kwa jina naitwa Daniel Mpigasupi, ni kaimu meneja mkuu wa chama kikuu cha wakulima wa tumbaku Chunya. Chama hiki kipo kinapatikana wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, lakini chama hiki kimeundwa na vyama vya msingi 33 ambavyo kati ya hivyo vyama 33, vyama 24 vinatoka mkoa wa Mbeya kwa maana ya wilaya ya Chunya na vyama 9 vinatoka kwenye wilaya ya Songwe kwa maana ya mkoa wa Songwe. Chama hiki mpaka sasa hivi tumemaliza masoko yetu, tumemaliza tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024. Tulikuwa na matarajio ya kuzalisha kilo milioni 27, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto ambazo zimeweza kujitokeza kwenye zao letu hili tumeweza kuishia kuzalisha kilo milioni 19. Hivyo tumeshindwa kufikia malengo kwa takriban ya kilo milioni 7 kutoka kwenye makisio. Lakini zao letu hili ni zao kubwa sana la biashara kwa ukanda huu wa mkoa wa Mbeya. Ukiangalia tu mfano kwenye wilaya ya Chunya, zao hili kwa mwaka huu masoko ambayo tumemaliza mwezi wa 7, tumeweza kuingiza dola milioni 46 ambazo hizi fedha ni mauzo, na ukizibadilisha uzipeleke kwenye fedha za Kitanzania kwa exchange rate ambazo zipo sokoni ni takriban bilioni 120 na zaidi. Lakini kwenye hizi dola milioni 46, fedha ambazo tunategemea ziende kwa wakulima ni takriban ni dola milioni 26 ambazo na zenyewe ukizibadilisha kwenye fedha za Kitanzania ni takriban milioni karibia bilioni zaidi ya 70. Zao hili limekuwa na tija sana kwa wakulima kwa sababu limekuwa likiwaingizia fedha nyingi sana katika maisha yao, na ukiangalia hali ya ustawi wa wakulima wetu na wananchi ambao wanapatikana kwenye tarafa ya Kipembawe ambako ndio zao hili linalimwa, hali ya maisha imekuwa ni nzuri, imeboreshwa. Watu wameweza kupeleka watoto wao shule, wameweza kununua magari, wameweza kununua pikipiki, maguta, lakini pia wengine hata kilimo wameanza kulima kilimo chenye tija kutokana tu na faida inayopatikana kwenye hili zao la tumbaku. Lakini pia zao letu hili la tumbaku ni zao la kimkataba, tunalima kwa mkataba. Maana yake mkulima anaingia shambani anajua kabisa mnunuzi wake ni nani. Na sisi kwa upande wetu wa Chunya au mkoa wetu wa kitumbaku wa Chunya, mpaka sasa tuna makampuni. Kwa msimu ulioisha tulikuwa na makampuni 4. Tulikuwa na kampuni ya Premium Active Tanzania Limited, tulikuwa na kampuni ya Mkoa Leaf Tobacco Limited, tulikuwa na kampuni ya Magefa Growers Limited, lakini pia tulikuwa na kampuni ya Yaya Resources ambayo imeanza kununua tumbaku kwa msimu wa kwanza. Lakini pia kwa msimu huu ambao tunaingia shambani kuanzia mwezi wa 9, maandalizi tunaanza kuyafanya, tunategemea kuwa na makampuni 5. Kuna kampuni nyingine ambayo imeongezeka inaitwa ni kampuni ya Obamku, imepata uzalishaji kwenye chama cha msingi Ilomwa ambacho kipo wilaya ya Songwe, hivyo na kufanya kuwa na makampuni 5 kwenye wilaya yetu hii. Japo tunaishukuru sana serikali, ukiangalia miaka 3 nyuma iliyopita tulikuwa na kampuni moja na zingine mbili ambazo zilikuwa hazina uhakika na ziweza kuleta changamoto kwa wakulima wetu, lakini kwa sasa hivi tumekuwa na makampuni ambayo ni imara na yanalipa kwa wakati fedha za wakulima. Zao letu hili la tumbaku linaongozwa kwa taratibu na sheria mbalimbali. Sheria ya kwanza ambayo inaongoza zao la tumbaku ni sheria ya tumbaku ya mwaka 2011. Lakini pia tuna sheria zingine kama sheria ya ushirika, kwa sababu wakulima wanalima kwenye vikundi vya ushirika. Kwa ili waweze kulima lazima wawe wana ushirika ambao wamesajiliwa kwenye vyama vya msingi. Lakini pia kuna sheria zingine sasa ambazo watu wanasema ni sheria za nchi, lazima tuzifuate. Kwa hiyo ili uweze kulima tumbaku kwa mkoa wetu wa Chunya lazima uwe ni mwanachama wa chama cha msingi au tunaita AMCOS, kwenye AMCOS zinazopatikana maeneo haya. Ukishasajiliwa basi unakidhi vigezo vya kulima tumbaku. Kuna baadhi ya maeneo ambao ni nje ya Chunya wanaweza karuhusu kulima hata mkulima binafsi, ile inategemea na uwe na kibali maalum na uwe na sababu za msingi kabisa kufanya ulime kwa mkulima binafsi. Kwa sisi kwa upande wetu wa Chunya tunalima kwa mfumo wa ushirika.
Na vyama vya ushirika ndio vinakuwa na jukumu kubwa la kubeba dhamana ya kukopesha, ya kukopa hela kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pembejeo za wakulima na mahitaji mengine yanafika kwa wakati. Vyama hivi vya msingi vimekuwa vikopa fedha kwenye mabenki yanayofanya biashara. Kwa sasa hivi tuna mabenki manne ambayo yanafanya biashara ya kukopesha fedha kwa wakulima wetu wa tumbaku. Mabenki haya yamepata vyama kupitia kwa mfumo wa kujinadi, kwa sababu tumeingia kwenye mfumo wa ushindani. Kwa mabenki hao wanaenda kuuza sera zake kwa wakulima, hatimaye wanapigiwa kura. Wakishapigiwa kura, basi wanapata ridhaa ya kukopesha. Na mabenki haya tumekuwa tukiingia nao mkataba wa mwaka mmoja mmoja ili kuruhusu ushindani na mabenki mengine apate fursa ya kuja kuwekeza kule. Kwa hiyo mabenki haya yanakopesha fedha kwa mfumo wa dola, lakini chama husika ndio kinakuwa na jukumu la kuzibadilisha zile fedha ili ziende kwenye fedha za Kitanzania kwa ajili ya kufanya sasa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo ushirika kwa upande wetu wa tarafa ya Kipembawe hususan wilaya ya Chunya umekuwa ni nguzo kubwa sana ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu na wakulima kwa ujumla. Na ndio maana Chunya ni mojawapo ya sehemu ambayo imebarikiwa sana. Kwa sasa Chunya inatambulika kama ni kimkoa kwa sekta mbili. Kuna sekta ya madini kwamba Chunya inaitwa ni mkoa wa kimadini wa Chunya, lakini pia na sisi kwa tumbaku ni mkoa wa kitumbaku wa Chunya. Kwa maana yake Chunya ni wilaya ambayo imejaliwa fursa nyingi za uwekezaji kwa wakulima. Vitu vingine ambavyo tunafanya kwa kule ni kuhakikisha kwamba tunalinda soko letu. Maana yake tuna sheria ambazo zinawabana na ni kali kwa ajili ya watu ambao wanakuwa na nia ovu ya kuharibu sekta nzima ya kilimo. Kumekuwa na changamoto ya walanguzi wa zao letu la tumbaku. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kununua tumbaku kwa wakulima. Sasa kitu ambacho kinafanyika, mkulima akiona alikopeshwa na chama cha msingi fedha, anaenda kuuza kwa yule mlanguzi, maana yake yule mkulima anasababisha wakulima wengine wakose fedha, kwa sababu kama alikuwa amekopeshwa lile deni hataweza kulilipa. Kwa hiyo deni litakuja kulipwa na wakulima wengine na kusababisha sasa wale wakulima washindwe pia na wenyewe kufikia malengo yao, kwa sababu fedha zingine zitabaki kwa ajili ya kulipia hilo deni. Lakini pia hivi vyama vyetu vya msingi na vyenyewe vinaendeshwa kwa kutumia ushuru ambao ndio mapato yao makubwa. Sasa kama mkulima analimia chama X akaenda kuuza tumbaku kwa mtu ambaye sio mwanachama wa chama kile, maana yake pia chama kile kinakosa mapato, kinaweza kashindwa kutimiza majukumu yake ambayo kimekabidhiwa. Lakini pia kingine kwenye zao letu hili la tumbaku, huwa tunakuwa na mikutano mikuu. Ile mikutano mikuu lengo kubwa ni kupitisha bajeti ambazo ndo zinasimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama, lakini pia na kupitisha makisio ya uzalishaji kwamba kwa msimu huu tunaenda kuzalisha kilo ngapi ili kampuni ambayo mnafanya nao biashara iweze kuingia mkataba. Kwa hiyo kwa tunakuwa na mikutano mikuu kwa ajili ya kuwasilisha baadhi ya taarifa hizo. Lakini hiyo mikutano mikuu wakati mwingine pia inatunga na sheria hizi ndogo ndogo ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba wanachama wa vyama vya ushirika wanakuwa watiifu kwenye vyama vyao, hasa kwenye masuala kama ambayo nimetoka kuzungumzia ya kuenda kuuza tumbaku sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hayo ni mambo ambayo watu tunayafanya. Lakini pia uzuri wa zao letu hili la tumbaku, tunapoanza msimu kila kitu kinakuwa kinajulikana. Kwa mfano bei ya pembejeo inakuwa inajulikana kwa pembejeo zote ambazo huwa tunatumia kuanzia mbolea, madawa, zote zinakuwa zinajulikana. Lakini pia hata bei ya tumbaku na yenyewe inakuwa inajulikana. Kwa mfano sasa hivi tuna madaraja takriban 65 na kila daraja lina ubora wake na lina bei yake. Maanake mkulima anapoanza maandalizi ya awali anajua kabisa bei ya tumbaku ni mimi natarajia labda niichezee madaraja fulani. Mkulima anakuwa anajua kabisa kwamba bei anayotarajia kwenda kuuzia ni kiasi hiki. Hata kuweka kupiga hesabu na kujua kwamba gharama zake za uzalishaji ziendaje inakuwa inamsaidia. Lakini pia ukiachana na hiyo, kutakuwa na bei ambayo ni ya wastani. Bei ya wastani inakuwa ni ya nchi nzima, lakini pia na bei ya madaraja haya 65 yanakuwa ni ya nchi nzima. Kwa mfano sasa hivi kwa msimu ambao tunaingia shambani, bei ya wastani tunategemea itakuwa ni dola 2.1 ambazo ukibadilisha kwenye fedha hizi za Kitanzania ni takriban shilingi 6,000 hivi kwa kilo. Sasa unaona hapo ni kiasi gani mkulima wa tumbaku anatija. Kilo moja ya tumbaku unaweza kuuza kwa shilingi 6,000 na zaidi, lakini ukienda kwenye mazao mengine unakuta unauza kiasi kikubwa, lakini bei ni ndogo. Pamoja na hivyo, ukienda sasa kwenye bei kubwa unakuta daraja la juu kabisa linaweza likaenda mpaka shilingi 10,000 kulingana na hizi exchange rate. Unakuta mkulima akifuata zile standard za kilimo, maelekezo mazuri ambayo yanakuwa yanatolewa na wataalamu mabishamba na mabwana shamba ambao wanapatikana kwenye maeneo haya ya wakulima, akifuata maana yake tunategemea kuwa na tija kubwa sana. Lakini pia zao letu la tumbaku huwa linakuwa na standard ambazo zinawekwa kwa ajili ya uzalishaji. Kwa mfano, mkulima anayezalisha hekta moja kwa bei kama nilivyotoka kusema awali kwamba unakuwa unajua gharama zote, hata tu kwa kuanzia zile gharama zinakuwa zinajulikana. Kwa mfano kama sasa hivi tunategemea mkulima aingie shambani ili kuweza kuzalisha hekta moja awe na au atatumia dola takribani 990, ambazo hizo ukienda kimahesabu dola 990 na kila ambacho unaenda kuzalisha hekta moja ni sawa na ekari 2.5. Sasa ukichukua ekari moja kwa utaalamu kwa wastani kwamba unaweza ukazalisha ni kilo 560. Ukienda kwenye hekta moja maana yake ni kilo 1400. Sasa ukichukua kilo 1400 ukazidisha kwa bei tu ya wastani ambayo nimetoka kuisema ya dola 2.1, unaona pale ni takriban dola 2800 na kama na 50 hivi. Kwa hiyo ukipiga 2850 matarajio ambayo unaenda kupata na zile gharama za uzalishaji za dola 990, unaona pale mkulima anabaki na kiasi kikubwa sana. Sasa na hicho tumepiga ni wastani. Mkulima anaweza akazalisha na akauza kwa bei zaidi ya dola 2, anaweza kauza mpaka dola 3.3 na kuendelea kule. Kwa unakuta mkulima anaweza akapata kipato kikubwa sana kupitia zao la tumbaku. Lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inajitahidi sana kutoa ajira, lakini bado pamoja na kwamba inajitahidi kutoa ajira nyingi, mahitaji ya ajira hayajitoshelezi. Hii ni kwa duniani, sio kwa Tanzania tu. Sasa kwenye kilimo ni fursa ambayo haihitaji mtu uwe na digrii 5, digrii 1 au diploma au nini. Ni kitendo tu cha kuja wewe kutafuta shamba na kujiunga kwenye chama cha ushirika na kulima, na unapata fedha zako ambazo wakati mwingine hata mtu ambaye yupo kwenye ajira kipato ambacho mkulima anakipata ni kikubwa. Kwa hiyo kuna vijana wengi sana ambao wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza sekondari, wengine hata shule za msingi. Tunawakaribisha sana Chunya waje wawekeze kwenye kilimo cha zao la tumbaku. Maeneo kwa ya kuwekeza yapo, bado yapo. Wakulima wana maeneo ambao unaweza ukaenda ukakodi, unaweza ukaenda kununua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unalima zao la tumbaku. Na kimsingi zao letu la tumbaku hili lina tija kubwa sana kwa wananchi. Ukienda kwa watu ambao wanapatikana hata Lupa, utajionea kabisa kwamba ni kiasi gani kwamba limebadilisha hali ya ustawi wa wananchi wetu wa Chunya. Kwa hiyo natoa wito na rai kwa wananchi ambao wapo mitaani wanahangaika kutafuta ajira, wakiwa wanahangaika pia na kutafuta ajira, ni fursa nyingine unaweza ukaja ukaingia kwenye kilimo cha zao la tumbaku. Na bahati nzuri sasa hivi ndio tupo kwenye maandalizi, kwa maana yake mtu ambaye ana nia na ari ya kuja kuwekeza kwenye zao la tumbaku bado hajachelewa, yupo kwenye kipindi ambacho ni cha wakati sahihi kabisa. Nawakaribisha sana.